To my channel. And also press this bell icon.
Mambo yanakaaje? Sawa kocha. Simba wapo katika mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika, lakini pia wanatetea wanataka kunyang'anya ile kombe la ligi kuu soka Tanzania bara hapa nyumbani, ambapo Young Africans wao walishachukua mara tatu mfululizo, na Young Africans wao wameshatolewa tayari klabu bingwa barani Afrika. Kombe ambalo wanatolea macho ni ligi kuu soka Tanzania bara. Tuangalie mbio za ubingwa wa hapa nyumbani, Simba Young Africans, ambaye Simba yupo juu kwa alama moja, akiwa Young Africans nao pia ni nafasi ya pili. Vipi mbio za ubingwa upande wa Young Africans, lakini pia upande wa wekundu wa Msimbazi Simba?
Simba mbele mbio za ubingwa mbele ya Yanga goti lao limevimba bado.
Simba mbio za ubingwa
Mbele ya Yanga goti lao limevimba.
Kwa nini kocha?
Kwa sababu zipo, kwa sababu nguvu ya Yanga Africans kwenye ubingwa baada ya kupoteza mechi yao ya mwisho dhidi ya MC Alger kwenye CAF Champions League, maana yake maelekezo na mapambano yote yako kwenye Federation, Azam, CRDB Federation Cup, lakini pia nguvu ya ukubwa itaelekezwa kwenye ubingwa wa ligi. Kwa nini? Hawana energy nyingine ya kupoteza, nguvu ya kupoteza zaidi ya kupambana kwenye ligi. Sasa Simba Sports Club unafahamu kwenye ile squad depth yao, ukubwa wa kikosi chao na namna ambavyo wanakwenda kushiriki michuano ya kimataifa na namna ambavyo wanahamu kuvuka hatua hii zaidi, maana yake lazima watayataka mawili kwa pupa. Sasa mtaka yote kwa pupa, unajua moja linaweza likamponyoka
Kwamba Simba huenda moja likamponyoka kocha.
Kamponyoka, na haraka haraka kwa mahesabu ya sasa lazima watataka kuweka nguvu kimataifa na kuweka kwenye ligi. Shida inakuja huyu unayeshindana naye ambaye mlikuwa mnafukuzana naye kila kitu, yeye anataka moja tu, NBC. Sasa nguvu ya NBC ya leo ushindani na mazingira yatakao kuwepo ni moja ya kitu ambacho pia Simba kinaweza kikawapa wakati mgumu. Kwa mfano, ziko mechi za ligi zinaweza zikafika hapa kwenye duru za CAF Champions League ambayo itakwenda na hii Federation ambayo Simba Sports Club wanashiriki. Lakini mazingira ya sasa Yanga Africans, mechi za ligi pamoja na CRDB Federation ni mechi ambazo wanazibeba kwa uzito, na hususan mechi ya kesho dhidi ya Copco. Ile ni mechi ambayo mimi naitazama kama leso ya kufutia machozi Yanga.
Mechi ya Young Africans na
Copco ni mechi ya leso ya kufutia machozi Yanga. Copco ni leso ya kufutia machozi Yanga baada ya kuharibikiwa huko kwenye MC, na MC Alger kwa sababu ya mazingira ya hii itakuwa ni big pressure game kwao. Kwa nini? Kutuliza pressure, hamasa ya mashabiki kwa kutaka kufunga magoli mengi, angalau mashabiki wajijue nguvu yao iko vipi katika ligi. Sasa Simba Sports Club kwenye nafasi hiyo na mwenendo wa mambo ulivyo, naona wazi kabisa kwamba wao wanacho kitu ambacho wanahitajika wakiangalia kwa njia ya wazi. Ni nini hicho? Waangalie namna gani bora ya kuhakikisha kwamba wanaweza kutengeneza timu kwenye mzani kupambana vema kwenye CRDB Premium na kupambana vema kwenye Federation na kupambana vema huko wanakoshiriki CAF Champions League. Sasa nini ambacho unakiangalia CAF Federation Cup? Sasa nini ambacho nakiona? Ninachokiona ni hicho kwamba mbio za ubingwa Simba, mbio za ubingwa kwa Yanga goti bado limevimba, yani unakimbia una uhakika na safari kwa sababu mazingira ambayo Yanga Africans wao wako plain tena wako peku, wanakimbia wanavyotaka afu kwenye nyasi Simba anakimbia na goti limevimba.
Huenda Simba akakamatwa.
Hii ipo na ukipuuza utaiona katika mazingira haya.
Unashaka na Fadlu Davids namna ambavyo anacheza mechi zake.
Fadlu Davids kaitengeneza timu ya Simba kama kifusi. Unaweza ukakiona kama hakina kazi, lakini imekuwa na ubunifu sana Simba.
Fadlu Davids pale Simba kocha.
Kaitengeneza kama kifusi. Kifusi unajua kikikaa unaona kama takataka.
Yani kipo kipo.
Lakini kina kazi kubwa, unaweza ukasawazisha, unaweza ukafukia shimo la tope na nini, kifusi. Ameitengeneza Simba ambayo unaweza ukaidharau lakini inafanya kazi kubwa sana. Kwa hivyo siwezi kumtilia shaka, naamini ubora wake, lakini mazingira ya ushindani na mashindano aliyokuwa nayo Federation na mshindani wake ambaye ni Young Africans, ambaye na yeye msimu huu faraja yake ni ubingwa wa ligi. Msiba CAF Champions League wameshindwa kuvuka robo finali. Hatua ya makundi wamekwamia hapo. Maana yake vita itakuwa kubwa. Na ukikumbuka misimu yote ambayo Young Africans katika ile misimu yao minne ya ubora ni sambamba na ile misimu miwili ambayo Simba wanaendelea CAF Champions League wananufaika na nguvu ambazo wanaziwekeza kwenye ligi ya Afrika.
Unataka kumaanisha kocha kwamba ukiwa na concentration kubwa sehemu moja lazima nyingine uanguke, kwamba Simba ukiwekea nguvu huku huenda kombe la ligi kuu soka Tanzania bara akalikosa. Ndio unachokimaanisha?
Mapambano makubwa yanahitajika kutumia nguvu kubwa. Mapambano madogo unatumia nguvu ya wastani. Simba kwa aina ya michuano ambayo wanashiriki sasa, maana yake wanakuwa na mapambano makubwa, kwa hivyo wanalazimika kutumia nguvu kubwa, na ndiko ambako unawatazama kwamba nguvu hizo watazitengeneza kwenye mizania ambayo itawafanya wafikie hao mafanikio kwa kufikiri vizuri. Unaona wazi kwamba itawakia ni vigumu kuthibitisha hilo, na ndio maana nikasema kwamba kwa namna ilivyo Young Africans na Simba wao wenyewe kwenye hii vita ya ubingwa.
Kwa upande wa Simba goti limevimba, maana yake huku unataka kukimbia, huku unataka kukimbia, mazingira yako hivyo. Kwa hiyo inaweza ikatokea wakawa mabingwa, lakini ugumu wao ni kama goti lililovimba afu ukimbie. Unakimbiaje? Sababu huku ukimbie, huku ukimbie. Kuna kimoja utakiacha.
Said Ramovic aliibuka na kusema kwamba ligi yetu ni dhaifu, ligi yetu haina ushindani. Kocha, watu wengi akamuibukia akasema kwamba huenda Said Ramovic amedharau ligi kuu soka Tanzania bara, lakini takwimu zinatoka, ligi yetu tena imepanda hadi nafasi ya 4. Inadhihirisha nini hii kocha?
Kwanza takwimu zilizotoka za ligi sio za CAF.
Takwimu za ligi zilizotoka
Za CAF unaweza kujikuta hata tumeshuka.
ligi kuu soka Tanzania bara CAF ikitoka
Hizi IF nani hawa? Mbona watu wanataka kujipuza? Hizi takwimu zilizotoka za ligi sio za CAF. Si ni shirikisho linaandika historia za michezo duniani. Kwani Saidi kosa lake nini?
Kusema ligi yetu ni dhaifu.
Saidi kasema ukweli tusioupenda. Saidi ya kusema ligi yetu dhaifu. Kasi ya ligi yetu kiushindani, na hata kama ni dhaifu, kwani kinyume cha udhaifu sio bora? Kwani mtu bora hawezi kuwa na udhaifu? Kwamba ushindani tulikuwa nao kwenye ligi hauna uwiano mzuri na kama ligi ya Algeria iliyopanda. Hizi ripoti zilizoletwa sio za CAF. Subiri ni ripoti za CAF. Nao wafanye research yao. Maana tusijinasibu, hii ripoti ya shirikisho, shirika tu limetoa. Shirikisho la mpira wa miguu Afrika lijatoa viwango vyake bado. CAF likitoa ndio tunaweza tukasema nako inakuja. Sababu CAF ndo official association ambayo sisi tunaitegemea ikitoa taarifa.
Tusiamini hizi takwimu ambazo zinatoka.
Tunawaamini na research yao, lakini tusubiri ya CAF. Ya CAF ni kingine. Watu wamejisaulisha, hii sio ya CAF hii.
Huenda Saidi ikawa yupo sahihi.
Saidi sio yuko Saidi yuko sahihi kwamba kasi ya ligi yetu ni sawa. Hivi nikuulize, mechi za kimataifa za kwetu zinazocheza kimataifa sana na mechi za ligi. Kwa nini watu wanapeana tupumzike mpaka wiki mbili? Kwa nini usicheze mechi leo ukacheza mechi kesho kutwa? Kwa nini? Tunafahamu uzito wa mechi za kimataifa hizo katika sura nyingine. Sema watu tu kwa sababu Saidi kaongea na tayari timu yake imetolewa, watu wanadhani kama anatafuta visingizio. Mara ngapi tumesikia watu wanasema ligi yetu ina udhaifu? Na sisi wenyewe tumekuwa tukisema mara kadhaa. Ni kweli kwamba hatuna udhaifu. Hatuna mapungufu. Hatuna shida. Zipo. Udhaifu haijawahi kuwa madhara, mimi ninavyofahamu. Mimi nadhani kwenye eneo hilo watu waelewe tu. Na mimi nimekuwa nikisema mara kadhaa. Ligi yetu sisi sasa hivi ni kama chizi wa ushuani. Unajua chizi wa ushuani akimbilii jalalani. Chizi wa mtaani huko ndo anakimbilia. Chizi wa ushuani wanamrudisha tu, wewe usivunje kioo cha gari, usivunje TV. Yuko kwenye geti ndani mule mule.
Ligi ya Tanzania kocha.
Kama chizi wa ushuani yani. Wewe usivunje geti, usivunje, kwa sababu ndani kuna mazingira fulani nafuu. Kwa hiyo iko wazi. Chizi wa uswahilini ndio watu wanamrudisha, wewe toka kwenye sinia la mandazi hilo. Acha kutumwagia meza ya dagaa mchele. Lakini chizi wa ushuani unamrudisha kwenye geti tu, usivunje kioo cha gari. Mwambie asivunje TV. Mazingira ya chizi wa ushuani yalivyo.
Bwana sawa, kocha amezungumzia kwamba ligi kuu soka Tanzania bara ya hapa nyumbani ni kama chizi wa ushuani kwa sababu ambazo ameelezea
Ina mapungufu lakini kidogo yana nafuu. Tunaona Azam TV, hii ni chizi wa ushuani.
kuliko chizi wa
Chizi wa uswahilini? Chizi wa uswahilini. Nenda kaangalia ligi za Ghana huko. Watu wanacheza mpira kwenye vumbi.
Bwana ni sahihi kumpima Ikangalombo kwenye mechi ya shirikisho inayofuata dhidi ya Young Africans ya Copa.
Sisi kama chizi wa ushuani. Mchezaji mzuri mechi yoyote atakupa ubora wake na tutamuona, lakini tutamuona mechi moja kwenda nyingine. Bila shaka nadhani.
Ni mechi ambazo akina Ezra Patrick Mwenda, akina Ikangalombo ambao tujia kuwaona, pengine Young Africans ndio wakatumia kipimo sahihi kuonyesha kwenye mechi hizo kocha.
Ndio wanazitumia kama pure fitness match level. Hizi ndio pure fitness match level. Na watumia wachezaji ambao huwapi nafasi kubwa ili uweze kuona ubora wao kwenye mechi kama hizi. Hicho ndio kitu ambacho nadhani watakwenda kukitumia wao kuonyesha ubora wa hizi timu.
Sawa, kocha, wekundu wa Simba wametuma barua ya kuonyesha kwamba wanataka wachezaji wao 9 kuwaombea wawe uraia wa Tanzania. Kwako hili swala limekaje bwana?
Unaweza ukataka ukajua unamponya mgonjwa kumbe ukaleta msiba.
Unaweza ukasema unamponya mgonjwa.
Kumbe hili swala la usajili wa wachezaji wa kigeni tunaweza tukalichukulia kama tunamponya mgonjwa kumbe tunaleta msiba. Tunatakiwa tuwe makini sana. Ni kweli tuna uhitaji wa kuwatumia wachezaji wenye ubora sana wageni kuwapa utaifa wetu. Ni kilio cha muda mrefu, watu wanapiga kelele diasporas, tuwe na dual citizenship kwa maana uraia pacha. Na wengi tumesema mataifa hata hayo tunaoshindana nayo yamekuwa na hilo. Na dunia ilianza kutumia watu wa mataifa mengine tangu biashara ya utumwa, watu hawajui tu. Hiki tunachokifanya sisi tangu biashara ya utumwa, watu walikuwa wanachukua watu wenye uwezo sehemu nyingine wanaleta wawasaidie. Sio watu wanafariki mpaka wanafungwa kamba, mlazimisha twendeni na mabunduki mkatusaidie huko. Tangu biashara ya utumwa dunia ilikuwa inatumia watu wa mataifa mengine. Lakini mataifa yaliyoendelea pia yanajengwa na watu wengi. Ukiona kama taifa la Marekani asili yake nani? Watu wengi wako pale wanafanya kazi sehemu tofauti. Unakuta engineer wa Kichina ni raia wa Marekani. Mambo ambayo tunayajua. Sisi kutumia wachezaji kutoka nje haina shida, ila tuzingatie mahitaji na matakwa ya kisheria. Sheria yenyewe imesema watu mnaotuletea hawa kutoka nje basi wawe na mchango madhubuti katika maendeleo na ustawi wa hii jamii. Sasa sio kila mchezaji unaweza kumpa uraia anaweza kana msaada kwenye taifa. Unaweza kumpa mtu uraia hata msaada kwenye taifa hana, ukawa tumempa uraia wa kuja kuishi.
Wa kawaida ambao kwetu hauna faida kubwa.
Na ni kweli mchezaji akiomba uraia lazima acheze timu ya taifa?
Nadhani tuangalie mchezaji ambaye yuko bora zaidi. Anaweza akawa acheze timu ya taifa lakini akawa bora timu yake ya taifa apate nafasi. Kwa mfano, yako mataifa ya wenzetu ambayo yananufaika na tabia kama ya kwetu lakini katika sura nyingine. Kwa mfano, Ivory Coast. Huwezi kukuta mchezaji anacheza ligi ya ndani anapata nafasi kucheza timu ya taifa ya kwao. Kwa hiyo nafasi labda huko Ulaya hawana mtu. Nenda Senegal. Nenda Mali. Golikipa ndio Djigui Diarra, wenzake wote wanacheza Ulaya. Umeelewa vizuri?
Yeye anapata nafasi.
Nenda Mauritania, sijui nenda wapi. Kwa hiyo sasa kama tunaweza tukapata wachezaji bora kwenye level ambayo ni bora zaidi, pengine mataifa yao wanakosa nafasi kwa sababu ya ushindani mkubwa, lakini kwetu wakatusaidia, tunaweza tukawatumia. Na wakija hapa wawe msaada kwa timu. Lakini kumpa tu mtu uraia ambaye akija humu ndani hata kiwango chake kwetu hakina tija, itakuwa shabaha yetu sio ya msaada tena.
Watu wengi kocha wanadhani kwamba kama watafanikiwa kupewa uraia huenda tatizo la Tanzania namna uchezaji itakuwa limeisha, kwamba zile kelele timu yetu ya Tanzania kufanya vibaya itakuwa limeisha. Watu wengi wanadhani hivyo.
Ni wazi kwa sababu nikuulize, hivi timu za Nigeria zikicheza na Tanzania si tunawafungaga nje ndani hapa? River Plate si nani? Lakini national team ya Nigeria sisi tunawafunga nje ndani.
Of course hatuwafungi.
Kwa sababu wana watu wakina Adamu Lookman wamezaliwa Ulaya, wengine wametoka huko na nini.
Lakini timu za pale pale tunazifunga.
Tunafunga sana timu za ndani, sisi tuna watu wa kawaida wa ndani. Wenzetu huu mfumo walianza zamani kwa sababu sera zao za nchi zao zinaruhusu raia pacha. Wanatafuta ndugu zao wenye asili ya mataifa yao na watu wa nchi. Nenda Algeria, huwezi kukuta mchezaji anacheza sijui MC Alger anacheza national team ya Algeria na hata akiwepo nafasi hana. Kwa nini? Kwa sababu ya hii mifumo ya kutumia uraia pacha. Sasa sisi kwa sababu uraia wetu unaruhusu mtu anaweza kauomba, basi yule anayeuomba kama ni mchezaji awe mwenye vigezo vya kuisaidia timu ya taifa. Awe ni mgezo wa kuisaidia timu ya taifa. La sivyo itakuwa ni mtihani kutembea na baskeli ni pancha.
Kutembea
Na baskeli ni pancha.
kwamba hutafika.
Nguvu nyingi huko unaumia. Baskeli ni pancha tunajua haitembei.
Kwa ina maana
Nguvu nyingi unaumia wewe na unaumiza baskeli yako.
kuwapa wachezaji uraia wa Tanzania ni kama kuendesha
Yaani kuwapa wachezaji uraia ambao hawana uwezo ni kutembea na baskeli yenye pancha. Unaumia wewe, unaiumiza na baskeli yenyewe. Tutaiumiza nchi, tutajiumiza na wenyewe kwenye mafanikio. Kwa kuwapa uraia wachezaji ambao hawana uwezo ni kutembea na baskeli yenye pancha. Utaumia wewe kwa kuendesha, utaiumiza na baskeli yenyewe. Sasa tuwape wachezaji wenye uwezo uraia ili tuepuke kutembea na baskeli yenye pancha.
Sawa, kocha, itakuwa ni ukizungumzia negative impact, wazao watakuwa ni kama tunazidi kuwakandamiza kuto kupata nafasi na wao kuibuka kwenye timu yao ya taifa.
Wazawa gani?
Wachezaji wetu wazawa sasa, kama kweli hao watapewa nafasi na wataonyesha na wataitwa kwenye timu yetu ya
Kwa sababu mtu kishampa uraia naye si raia wa taifa hilo. Yaani unataka kuniambia tuwapendelee hao ambao hawana uwezo kwa sababu tu wamezaliwa humu ndani? Si ndio wametuangusha juzi kwenye nini? AFCON mbali.
ama chana Mapinduzi Cup wakina
Si hapa kwenye Mapinduzi. Si tulikusanya wazawa wote. Si ndio wale?
Kwa
Kwa wale ndio tuende nao chani wale.
hiyo tunatakiwa tusionee huruma.
Sio tuonee huruma, tunataka watu bora kuliko wao tuliokuwa nao.
Yaani
Wazawa hawa wachezeji. Wacheza kwa sababu wao ndio uwezo wao. Tunafanyaje?
watu wanachohoji ni kama wao watakuja nafasi wao watakosa.
Watakosaje ubora mbovu? Wapo hapa hapa watusaidie. Unajua mtu mpaka anaenda kukodi maana yake alichokuwa nacho akimsaidie. Si ndio tafsiri yake? Yaani unajua tusichekeane, wazawa wapi tulikuwa nao sisi tukatusaidia? Wazawa wetu bora ukiondoa wapo Simba na Yanga, waliosalia tunajuana. Kwanza hakuna hata mtu mwenye hamu na ile timu yetu hiyo ya Kilimanjaro.
Ile
Ya Kilimanjaro, hadi kocha alikuwa na hamu. Kocha yule nani Ahmed Ally. Hata mwenyewe alikuwa na hamu. Rais Karia ana hamu.
In general wanachokifanya hivi sasa kama watapewa uraia ndio itakuwa ni solution mojawapo ambayo sisi tumeona kama Tanzania tumeshindwa kufanya vizuri kwenye timu zetu, wachezaji wetu kufanya vizuri kwenda kutuwakilisha vizuri kwenye mataifa mengine ama kwenye michuano kama ya AFCON. Kocha, hii ndio itakuwa big solution ambayo kweli inaweza kutusaidia.
Ni moja kati ya njia za kutupa mafanikio. Wakati tunapambana kuandaa wachezaji wengine bora, hii nao ni njia ya kutupa mafanikio. Si unanielewa vizuri?
Nakuelewa vizuri.
Unatumia wageni wakati huu mnaendelea kuandaa wale ambao wanakuwa bora. Kwa sababu wote wanakuwa ni jeshi moja. Lakini kudhani kwamba wachezaji wetu tuliokuwa nao ndani watusaidie wenyewe, yani ni kuendesha baskeli ni pancha, ufiki mbali. Utaumia wewe, utaumiza baskeli, huwezi kwenda kokota. Kwa hivyo lazima tuyaone katika ukubwa huo. Iko hivyo.
Sawa, tumezungumza mengi sana hapa kocha, pengine sasa tumalizie kwa namna mambo yalivyo, usajili ambao umefanyika hivi sasa kwako wachezaji wengi sana wanaimbwa kwako, usajili upi ambao ulikuwa bora sana namna sajili zote ambazo zimefanyika kwa namna jicho ambalo unaona timu zote tu ambazo zinashiriki ligi kuu soka Tanzania bara, usajili ambao mpaka hivi sasa ukitazama timu zote hizi select.
Kwa timu gani? Bado sijaona usajili ambao nimeona impressive kwa kuona wazi sana. Bado sijauona. Mpaka tuone mechi zao. Unajua si usajili wetu inakuja kama mtu kacheza kamari.
Akipata ndo unajua kapata, akiwa anacheza kamari hujui. Kwa hiyo usajili wetu mwingi kama kamari, mpaka tuone. Nikiwa na mechi mitatu nitakwambia nani yuko sawa sawa. Bado sijaridhishwa na usajili mpaka nione.
Sawa kocha, shukrani sana ndugu yangu.
Asante sana pia nashukuru.